Yes, bado tupo New Barracuda Premium BOT Club. Siku ya leo bana, kuna jambo kubwa sana lina happen hapa na Mjengoni Classic Band ni watu ambao pia wanasababisha kipande hichi, na moja kati ya mwanadada unayemuona mrembo kabisa ni mtu ambaye pia ni dansa wa Mjengoni Classic Band, na kwenye stage ni moja ya dansa ambaye anaua kinoma noma. Si unaona hizo klipu zinazopita hapo, anaua kinoma noma, ni fundi wa kutosha. E bana, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa kazi kubwa.
Asante sana.
Kama unanikimbia kimbia tusogee huko kidogo. Majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Sugua Gaga.
Aisha Sugua Gaga. Kina Aisha waga ni watu fulani wa badi kinoma noma.
Vibaya mno.
Kwanza nimeona kwenye stage una vibe la kutosha. Ningependa kufahamu maandalizi yako uwaga yakoje kabla hujaingia kwenye jukwaa.
Mimi maandalizi yangu yako vizuri muda wote, kwa sababu muda wote mimi ni mtu wa tizi. Kama unavyoniona, si unaniona nimekaa ile?
Umekaa kiaskari.
Ya, ni muda wote ni mtu wa tizi. Kwa hiyo mpaka ninapopanda stejini najua kabisa hapa naenda kufanya kitu, naenda kufanya balaa. Ndo kama unavyoona, ndo mambo yangu hayo.
Ni kitu gani Aisha uwaga anakitumiaga kabla hajaenda kwenye stage?
Kwa kweli mimi situmii kitu cha aina yoyote isipokuwa tu mziki kutoka moyoni.
Kupata vibe kidogo nini, changamka nini?
Hapana, waga situmii hivyo vitu.
Aisha, leo bana mmepigia bonge la show hapa ni Barracuda Premium Club. Nataka uniambie tu umekuwa kwenye masuala ya dancing kwa muda gani?
Takriban miaka 7.
Miaka 7. Ni msanii gani alikushawishi, alikuvutia kuingia kwenye dancing?
Mimi kwa kweli mimi nimeanzia kwenye mambo ya uswahilini. Kwa kuna mtu akaniona pale akapenda kazi yangu, akanihamisha akasema wewe una kipaji, inabidi nikuhamishe huku nikupeleke sehemu nyingine.
Okay.
Kwa ndo akanitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine.
Okay. Asili yako ni mtu wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam uhakika. Singeli imetawala.
Ya kutosha.
Una dance peke yake au pia una uwezo wa kuimba?
Kuimba ndo nafanya fanya mazoezi, lakini kwa sasa hivi niko maalum kwenye dance, ila nafanya fanya mazoezi ya kuimba. Soon taanza kuwa mwimbaji.
Huenda kuna watu wengi sana wamevutio kuona performances yako, show yako pia ukiwa na Mjengoni Classic Band, na ingependa pia siku nyingine waje hapa New Barracuda BOT Club. Una lipi la kuambia?
Mimi ninachoweza kuambia na wakaribisha sana New Barracuda Premium Club kwamba hapa ukija burudani ni za kutosha. Unakuja kuona viuno laini, viuno nyororo. Yaani unakuja kuona badanse wale OG kabisa kama mimi hapa Aisha Sugua Gaga. Kwa hiyo karibuni sana, mje wa kutosha. Kila Jumamosi tunapatikana hapa. Yaani mje kwa wingi, mje kupata burudani, mje kuona kiuno, nyonga, nyonga laini kutoka kwa Sugua Gaga.
Dada wengi hawana ufundi wa kukata mauno kama tunavyoona, wengine ni madansa kabisa wakubwa. Kwa upande wa Aisha inaonekana imekuwa kitu rahisi sana, simple kabisa, ni kitonga. Unafanya mazoezi gani kuhakikisha kuwa mwili unakuwa mwepesi namna ile?
Yaani mimi kila siku huwa naamkaga asubuhi saa 12, nakimbiaga sana. Kishamaliza kukimbia na kuwa nafanya mazoezi yangu binafsi mwenyewe ya nyonga, kulainisha lainisha viungo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo lazima niwe fiti, na ndio maana kama unavyoniona wewe mwenyewe ukiniona lazima useme kweli udensa kasimama.
Hivi Aisha, kwa yale mauno wanaume hawakusumbui sana?
Kusumbuliwa kwa sisi ni kawaida. Ehe, kwa sababu kitu kunachokifanya pale mtu anakipenda. Kwa akishakipenda lazima atakusumbua. Kusumbuliwa tunasumbuliwa sana tu. Tunapambana na changamoto kwa sababu hizo ni changamoto mojawapo katika kazi.
Kwani uenjoy unapokutana na usumbufu kama huo?
Kwa kweli na enjoy kwa sababu unapokutana na usumbufu kama huo ni juu ya wazi kwamba unajua mtu kakubali kazi yako, kapenda kazi yako, ndio maana anakuwa anakusumbua.
Hauna mahusiano?
Ndio mimi nayo.
Sasa baby anavyoona performance kama zile, lazima atakuwa na wasiwasi. Huu demu wangu atakuwa anatongozwa sana na vitu vingine kama hivyo. Kwenye mahusiano yako haikupi labda changamoto?
Hapana, nipi changamoto kwa sababu mwanaume wangu anajua kazi yangu.
Naye pia yuko kwenye masuala ya muziki au ni mtu ambaye yuko na mambo mengine tofauti kabisa?
Yeye yuko na mambo mengine tofauti.
Huyu jamaa atakuwa na roho ya chuma chuma kabisa. Okay, kwa mtu ambaye angependa siku moja anaweza akawa mwanadada pia, lakini ni mtu ambaye pia amevutiwa na kitu ambacho unakifanya na siku moja angependa Kufanya kama anachofanya Aisha, una lipi la kumwambia? Aje huku au inabidi huku asije?
Aje tu, kwa sababu tunavyokuwa wengi ndo yani show inazidi kuwa nzuri, kwa sababu sio wanawake tusapotiane. Kwa hiyo mtu akipenda kazi yangu, huyo mimi naona kama role model wangu. Kwa hiyo namkaribisha, na akitaka pia nimpe madini nitampatia. Yeah.
Madini ya kukata mauno.
Nitampatia kila kitu, maana yale umeona vile vidogo nina balaa zito.
Kuna balaa zito. Na mimi hapa siondoki bila Aisha kunipigia freestyle. Wakati tunakutanaga na wasanii wa hip hop wanatupigiaga freestyle, lakini leo niko na Aisha, lazima atuonyeshe. Aisha, hatari. Hatari, bado kidogo.